10.
44 hadi 40,
44.
46 hadi 51.
Soma. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona."
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe andika, usiogope, historia inaweza ikabadilika. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Kila asubuhi anachukuliwa, anawekwa katika njia ili aombe sadaka. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja akakutana na mwanaume, akisikia tu kelele anauliza ni nani? Sema ni mwana wa Daudi. Alipoanza kupaza sauti, watu wanamkemea anyamaze. Ashukuriwe Mungu kwa sababu sauti ya Bartimayo Mungu alisikia. Akasema ya kwamba mleteni, ambia kwamba jipe moyo, anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa ya kwamba Yesu anakuita, maandiko yanasema ya kwamba akavua vazi lake akalitupa. Nataka niseme nini? Kuna vazi wakati huo, kuna vazi ambalo mtu akiwa ni kipofu anaweza kuvaa nguo zake, lakini kuna vazi lazima alivae ndio ajulikane kwamba huyu mtu ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa kwamba Yesu anakuita, akatupa vazi lake akamfuata Yesu. Alipofika kwa Yesu anauliza wataka nini? Akasema kwamba nataka kuona. Hakutaka pesa. Bartimayo hakutaka pesa. Bartimayo anahitaji tu kumwona Yesu. Akamwona, habari ikaenea, mambo yakabadilika. Ndio nikasema ya kwamba historia inaweza ikabadilika. Watu walimjua Bartimayo ya kwamba ni kipofu. Asubuhi analetwa kwa njia aombe sadaka ili chakula kiwemo nyumbani kwao, lakini maandiko yanasema ya kwamba alipoanza kuona historia ikabadilika, maana alirudi nyumbani mwenyewe, hakubebwa Bartimayo, alijipeleka nyumbani kwa sababu anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu wapendwa ni mzuri. Bartimayo watu wamemzoea tu ni mtu wa kuletwa. Bartimayo tu kila kukichwa anawekwa katika njia ili aombe sadaka kwao kupatikana chakula. Kama alikuwa ameoa, watoto walikuwa wamepata kazi. Kila siku lazima tumpeleke njiani ili jioni tusaidike, lakini anarudi nyumbani Bartimayo akiwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu asubuhi ya leo, kama Bartimayo aliona, kwa sababu alikuwa ni kipofu, Mungu akamfungua macho, akamwona Mungu. Hata wewe mpendwa mahali hapa ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuzoea kama vile Bartimayo. Kuna watu wamekuzoea katika hiyo hali ya Bartimayo, Lakini ilipofika wakati hawakumzoea tena, kwa sababu alikuwa anaona. Hata wewe na unajua ya kwamba kuna watu wamekuzoea katika ile hali ulionayo, lakini utaona Yesu akitenda makuu na ya ajabu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yeremia anasema ya kwamba nayajua mambo yote, maana Mungu anakuwazia mawazo mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakuwazia mawazo mema. Wakati unapolia, Mungu ana hasira. Wakati Martha na Mariamu waliposikia ya kwamba ndugu yao ni mgonjwa, wakapeleka habari zikamfikia, lakini Yesu akawa bado kuna shughuli zake. Wakaja wakakaa, Lazaro akafa, wakapeleka habari ya kwamba huyo rafiki yako basi amelala. Yesu alipopata habari hizo akaenda. Alipofika mahali pale, naweza sema kwamba alionea huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanasema mbona huyu hakuja kama alikuwa rafiki yake kweli? Mbona hakuja wakati huo mpaka amekufa ndo anajitokezea? Akasema ya kwamba mmemweka wapi? Historia ya Lazaro ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu Kristo alipofika katika kaburi, miujiza na ishara ikafanyika pale pale. Watu wakashangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Hata wewe nataka nikwambie, kile kilio chako kimemfikia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile hali ambayo uko nayo kila wakati, unaona ya kwamba yani, unaona kwamba hata nikienda kwa madaktari poteza tu pesa. Nataka nikwambie mchana wa leo, asubuhi ya leo, kilio chako kimemfikia.
Amina.
Ingekuwa vibaya ripoti haingefika, lakini ikamfikia Mungu, naye akashuka mwenyewe akaja akamfufua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hali gani ambayo inaweza kumshinda Mungu? Ni matatizo gani yale ambayo unaona kwamba imemshinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mchana wa leo, jaribu linapokuja linakuja tena, kuna njia ambayo itatokea. Shida unazozipitia leo hazijapandwa kwako, matatizo unayoyapitia hayajapandwa kwako. Jua ya kwamba tu kuna ushuhuda, una ushuhuda unaandaliwa. Wakati ushuhuda unaandaliwa, jua kwamba hautabaki pale pale, kutoka utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho kinanitia moyo tena, wakati walipomshika Yesu wakamuua, si wamemaliza tu kumuua tena, wakaenda kumwambia, sikiza Herode, huyu jamaa alisema ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Kuna tuma walinzi. Nataka nikwambie si walinzi hivi hivi. Watu walikuwa wako na mapete zao, wakaenda wamesimama na gari zao katika kaburi, lakini siku ya tatu hata hawakujua ametembea na wapi, waliachia manguo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ile jaribu unalolipitia mpendwa, nasema ya kwamba kutoka utatoka. Kama Yesu Kristo alitoka katika kaburi, hata wewe pia kutoka utatoka. Walikumtangazia kwamba amefufuka, walitangaza ya kwamba hautaweza, lakini utaweza kwa sababu uliye naye ni mkubwa mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma katika kitabu cha Luka, tutasoma hilo. Tusome Luka 11, Luka 7:11 hadi 17.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie." Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, "Kijana, nakuambia inuka."
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wayahudi, mtu akifa huwa mwanamke hawezi enda kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama alikuwa mjane, mtoto ambaye alikuwa ndo tamanio lake, tegemeo lake, naye pia anakufa. Nitaka vipi nisione mtoto wangu akizikwa? Lakini Yesu hakuja ili azike, alikuja ili afufue. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja, wakati walipoenda kaburini, naweza sema ya kwamba kuna watu walikuwa wamechimba kaburi, wakati nyumba ya marehemu iko tayari, wakatuma ujumbe ya kwamba nendeni mkaambie nyumba ya marehemu iko tayari. Walipokuwa wametumwa, yule mtu akafika akaeleza habari, lakini hapo katikati kule kwa nyumba wametoka, huko kaburini pia napo hawajafika. Hapo katikati miujiza iko inafanyika. Katuma, nenda, nenda, nenda haraka haraka, ili kama kuna chakula tuje tule twende nyumbani. Alipofika pale, jeneza limesimamishwa, msafara umesimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyesimamisha huo msafara si gavana, aliyesimamisha huo msafara si polisi tu, aliyesimamisha msafara ni Simba wa kabila wa Yuda. Anasema ya kwamba akamwonea huruma. Si Mungu akuonee huruma hata wewe hali utoke. Hiyo hali ambayo unaona kwamba imefika mwisho, imekuchosha, si Mungu akuonee huruma mchana wa leo kutoka. Kamwonea huruma. Na akaenda akaligusa jeneza. Kitu ambacho kinashangaza, watu wanaimba nyimbo za furaha. Kuna watu huko, mbona haletwi? Wakatoka, kama ilikuwa imetumwa moja, waliongezeka wakafika wanne, twendeni. Walipofika hapo katikati, nyimbo zimebadilika. Tuimbe, tumepona. Amepona, maana mtoto alikuwa ni yeye wa kipekee. Watu walikuwa wanasema ya kwamba, kwani huyu mwanamke ni mtu aliyeje? Yaani mume wake ameenda, mtoto ameenda. Hili boma mbona kumekuwa? Lakini anarudi nyumbani na mtoto wake amemshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilichopotea, nataka nikwambie, Mungu anaenda kukifufua. Kama yule mtoto wa yule mwanamke mjane alifufuka, hata hiyo kazi yako inaenda kufufuka. Hata hiyo ndoa yako mama inaenda kufufuka. Kijana ule mahali hapo umechumbiwa, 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 hata kijana akikusamisha una tutaka. Utaambia nini? Ni wale wale, hakuna wanaume wale wale. Hakujapata ile wa sahihi katika maisha yako. Ukipata wa sahihi utatulia. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi nyumbani kwa furaha. Nami nataka nikwambie tu ya kwamba hata utarudi nyumbani kwa kicheko. Utarudi nyumbani, mpendwa, kwa kicheko. Hiyo ndoa ambayo umeona ya kwamba, yaani wenzako wanalia, wanataka kuingia katika ndoa, wewe ndio nao unalia, unataka kutoka katika hiyo ndoa. Hautatoka kwa jina la Yesu, maana hapa mbele kuna mazuri, na hayo mazuri ni yule ambaye amesimama thabiti mpaka mwisho na atapata mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Usilie tu. Mungu ako na wewe, kwa sababu yeye ni Kristo na wewe unaitwa Mkristo. Ufanane na yeye. Tuseme kwamba Yesu alipigwa akafanyaje, hata wewe pia kuna vitu utapigwa, lakini vumilia. Katika uvumilivu wako ndio utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaitwa mama, lakini ukituma mtoto hawezi kuitikia, akasema kwamba ni mzazi, lakini akituma na majirani wanaenda. Hizo ni mambo ambazo mpaka usome ukajua hii si sawa. Mtoto ni mzaa mwenyewe, lakini ukimtuma unaona tu ya mada naye atanisumbua. Nasemaje buda? Wewe si buda, ni mzazi.
Yesu asifiwe. Ukisikia mtoto anakuita buda, jua kwamba kuna kitu kimeanza kukoroga hiyo jamii. Wewe si buda, wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaongea na najua kwamba mama ameongea na baba ameongea, mtoto patafanya kutumwa na jirani, utasikia nimetuma kweli, lakini yaani ukituma ni kama nafika pale pale, afadhali sio kuzaa mtoto, hapana. Afadhali ulimzaa, maana ungemzaa angekuumiza katika tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe mpe, usiogope. Mchana wa leo historia yako inaenda kubadilika. Sijui historia gani, kwa sababu mtu ukizaliwa kuna historia anayo. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, hiyo historia ya jana, hiyo historia ya juzi, Mungu anaenda kubadilisha. Utakuwa mtu wa maana, hautabaki hivyo, kwa sababu historia yako ya juzi, wazazi walipokuzaa na historia ya wazazi. Wakati umesoma kuna historia huko shuleni, wakati kuna historia hata pale kazini unapofanya kazi, wakati umeolewa mama pale mtaani kuna historia ambayo uko nayo. Lakini nataka nikutangazia kwamba Yesu anasema usiogope, maana historia inaenda kubadilika. Kuna historia ambayo tuko nazo, kuna majina ambayo hatujataja tena aibu, kwa sababu tulipatiwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipomgeukia Mungu huko nyuma, tulikuwa kuna historia mbaya. Tulipomgeukia Mungu tukapata historia nyingine, historia ya yule mtoto wa mwanamke mjane. Semekana yule mtoto amefufuka, historia imebadilika. Badala ya kwamba ni maiti inachukuliwa kwenda kaburini, sasa ni kijana anarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuwa wamekula ni sawa, kama hawajakula, kuna wengine walikimbia. Mtoto amekufa, tumemwona hapa, mbona amefufuka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo watu walisema kinyume na wewe, hata wakikuona wanakimbia, si kwamba tu wanakimbia, yaani waliongea jana, yaani ni kama tu itanikwa tu waziwazi hivi. Lakini Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope watu wa kanisa hili, Mungu anatupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kwamba uko peke yako leo. Mungu anakuandalia mahali pazuri. Mungu anakuandalia mahali pazuri. Usijione ya kwamba uko peke yako, uko peke yako. Hauko peke yako. Mwanamke yaani alijiona kwamba yuko peke yake, lakini Yesu Kristo alipomwonea huruma akajua kwamba kumbe nang'ang'ana na niko naye msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unajiona uko peke yako, lakini nataka nikwambie hauko peke yako. Katika hizo hali utatoka. Nasema utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu na Mariamu, wakati Mariamu amebeba tumbo, ameibeba mimba ya Yesu Kristo, wakati imefika, hata kama alikosa nyumba, kuchomoka ni kuchomoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hata kama alizaliwa katika hori la ng'ombe, pahali pachafu, lakini siku moja alitoka. Hata wewe pia kutoka utatoka. Hajalishi ni mazingira gani huko kwenu ulikuwa nayo, lakini katika hayo mazingira nataka nikwambie, wewe ndiye utabadilisha katika jamii ya kwenu, kwa sababu ulichaguliwa. Ulichaguliwa na akasema nilikuchagua kwa asili. Si mtu wa kawaida tena wewe. Usijidharau ukasema mimi shida zangu. Hauna shida. Nimkubali Yesu ufanyike mwana. Unapofanyika mwana, kwa sababu akiangalia kuna chapa ya Yesu Kristo ndani mwako, hautabaki jinsi ulivyo, maana amekuchagua Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulichaguliwa. Najua kwamba ulichaguliwa. Chagua kila mmoja hapa, wale watu ambao wako katika serikali, ambao wako kwa huduma za vitambulisho, leo hii waje basi ambao hupeleka fingerprints. Kila mtu ako na yake, hazifanani. Bwana Yesu asifiwe.
Na muujiza wako wewe si uko tofauti na mwingine. Muujiza yako na mwingine hazifanani, na kila mtu ako na siku yake. Kwa hivyo unapoona mwenzako amebarikiwa, furahia baraka za mwingine, maana zako ziko njiani. Maana habari ilipomfikia Yesu Kristo hakubaki tena pale, akateremka katika mji wa Naini, akakutana na mwanamke akipeleka mtoto wake akashike, akakutana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lipi lililo ambalo linamshinda huyu Mungu? Yaliyoshinda wanadamu kwa Mungu hayajamshinda. Yaliyoshinda wazazi wako kwa Mungu hayaweza kushinda. Wazazi wako haijalishi waliozaa mkawa tisa, mkawa 10, lakini kuna mmoja tu anayopenda mawili, si nyote 10. Tuliona kule nyumbani wazazi wengine wakati mwingine tunawachuja watoto. Angalia, hebu nenda kule kalete hiki, hata enda huyu sinamjua mimi huyu. Sasa unamjua mbona kwa mtu? Lakini nataka nikwambie kitu chema kinatoka kwa Mungu. Unaona kwamba tu leo hakuna mwangaza, lakini mwangaza wako unakuja. Aliyesikia ripoti ya Lazaro, hata ripoti yako pia imemfikia. Hapo njiani. Bwana Yesu asifiwe. Historia inaenda kubadilika, yuko njiani. Usinyamaze, nasema yuko njiani. Unaona ya kwamba anachelewa, lakini Yesu Kristo yuko njiani. Hapo njiani anakuja. Mchana wa leo nasema hapo njiani anakuja. Nako na jibu lako hana jibu la mwingine. Jibu lako liko njiani linakuja. Yesu alipoambiwa ya kwamba mtoto wa Jairo ni mgonjwa, Bwana Yesu asifiwe. Ameanza safari. Hiyo safari hapo katikati akakutana na mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Yesu Kristo hangepita, alianza kumhudumia kwanza huyo mwanamke, ndio akaenda katika nyumba ya Jairo. Kwa hivyo unapomwona ya kwamba Yesu Kristo anachelewa, jua kwamba kuna emergency mahali anaishughulikia, lakini jua tu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unamwona na kawia, jua kwamba kuna hali ambayo imetokezea emergency hapo, lakini yuko njiani anakuja. Nataka nikwambie mchana wa leo, ako njiani, ako njiani Yesu, ako njiani, ako njiani Yesu, ako njiani na ripoti yako, ako njiani na ripoti yako. Yesu Kristo ako njiani na ripoti yako. Ripoti yako si kwamba imefeli, haijafeli bado. Ripoti iko na mwenyewe. Maana wakati ulipokuwa unamuita alisikia kilio chako. Kwa hivyo ripoti yako alisikia, ako njiani. Usione kwamba anachelewa. Swahili wanasema kwamba chelewa lakini ufike. Lakini Yesu harauki na hachelewi. Jua kwamba anafika tu. Atafika. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kumbatie. Atakuja atulize moyo wako. Anakuja kwa sababu amekuona huruma. Ile mizigo ambayo umebebeshwa ni mikubwa mno, hawezi, huwezi, huwezi. Yeye mwenyewe atakuja aseme, karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione ya kwamba anachelewa. Anachelewa kwa sababu kuna emergency imetokea hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Anachelewa, zile baraka zako ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja siku ya leo, watakuheshimu, watakupigia saluti. Licha ya kwamba leo hii wanaona kwamba haufai, utakuwa mtu wa kufaa kila mahali, kwa sababu wewe ni mboni ya jicho la Mungu, na hata ruhusu upotee. Hiyo Hali hayo matatizo ambayo unayaona leo yataisha, utatoka na wimbo mpya. Yule mwanamke alirudi nyumbani na wimbo mpya, na hata wewe katika hiyo hali unaona kwamba umefika kwa ukuta, kuna wimbo mpya Mungu anakutayarishia. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati anayemalizi wiki bila hiyo ndoa kuwa na misukosuko, ukimaliza wiki ni kusema tu haleluya, sijui wiki ambayo itaanza kesho itakuwaje. Kuna kitu kilipangwa, lakini yuko mwanaume wa wanaume aliyetuliza bahari. Hata hiyo hali unayopitia ataituliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Itatulizwa hiyo hali. Mungu atakupa jibu lako. Mungu anayeona kilio cha wanadamu, ripoti yako imekufikia. Kama alisikia kilio cha Bartimayo, Bartimayo akamjibu, hata wewe hauko mbali. Mungu atakupa jibu lako, na jibu lako anapokupa wewe si mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Jibu lako ukiona umeomba lakini akawia, wewe si mtu wa hivi hivi. Ni vitu ambavyo vinapofanyika, yaani vinafanyika kimiujiza miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kimetoka katika unabii. Sasa mambo yako ni kiunabii unabii. Ulikuwa hauna haunani, lakini moyo wa sasa unasema kwamba nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaueleza watu, lakini sikia, huyu kipofu alipoponywa hata yeye hakusema, vijiji na hao watu walikuwa hapo ndio walipeleka hizo habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo habari yako wewe Mungu ameiona, usijidharau ukaona kwamba umekosa heshima, ukaona ya kwamba afadhali heshima nayo ufanye kununua, yaani ujibembeleze bembeleze kwa watu. Usijibembeleze bembeleze kwa watu, acha Mungu, heshima yako itadumu. Jibembeleze kwa Mungu. Unapojibembeleza kwa Mungu, anaposikia, kwa sababu amesikia hicho kilio chako, unaona umefika mwisho, lakini bado yuko njiani anakuja, na wakati anapokutendea hautabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tulipoanza mwaka kuna mambo mengi tumetabiriwa. Imefika mwezi wa sita, hata tena mwezi wa sita nao uosha kesho kutwa kuingia mwezi wa saba, umevunjika moyo. Mbona hayo ambayo yaliongelewa, mbona hata bado miezi 5 tayari mwaka uishe, umevunjika moyo. Nataka nikwambie, usivunjike moyo ukakosa kuja katika nyumba ya Mungu, maana hiyo ripoti imemfikia. Ripoti yako imemfikia. Hautabaki jinsi ulivyo, hautabaki kama Sara hakubaki hivyo hivyo, hata wewe pia hautabaki hivyo hivyo. Umekosa heshima pale kazini, hata wewe mwenyewe kabisa unajua kwamba nimekosa heshima, lakini heshima yako inakuja. Watakuheshimu kama wanapofanya mambo, hawezi kufanya mambo mpaka waje wakuhusishe, kwa sababu wewe ulichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua na amekuandika katika vitanga vya mikono yake. Huwezi potea. Ukipotea basi ni wewe mwenyewe umefanya upotee, lakini Mungu hafurahii ya kwamba wewe upotee. Yule mwanamke historia yake ilikuwa ni ngumu sana, maana jina lake lenyewe halikuandikwa, akaandikwa tu mama mjane, akajulikana kwa udhaifu. Hata wewe pia najua kwamba kuna jina huko nyuma, huko mahali unaishi, kuna jina walikupatia, lakini hilo jina lisikuache ukatoka katika mpango wa Mungu. Anapoleta baraka zako akakukosa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, aliahidi atatenda, na hata kama itachukua muda gani, wewe jua tu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu hazina majuto, na zingekuwa baraka za Mungu ziko na majuto, leo hii hatungekusanyika mahali hapa kuja eleza habari za huyu mwanaume. Habari za Mungu wapendwa, hazina majuto. Mungu akikukumbuka amekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kukumbuka, lakini kila mahali atakapoenda anaanza kukusema vibaya, lakini Mungu akikukumbuka amekukumbuka na ataendelea kukukumbuka. Usiogope mshiriki wa kanisa hili, katika hali ile ambayo unapitia, jua ya kwamba tu unapotoka mahali hapa, jua ya kwamba historia ya maisha yako inaweza ikabadilika. Historia ya nyumba yako inaweza ikabadilika. Historia ya watoto wako inaweza ikabadilika. Historia ya mume wako, ya mke wako inaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni historia gani ambayo haiwezi kubadilika? Ni historia gani? Mchana wa leo nataka nikwambie, kama Yusufu na Mariamu wameenda kuhesabiwa, tumbo ikamuuma, akakosa chumba, wangetandika punda wao wakarudi, lakini kwa sababu kile ambacho kimezaliwa kitakuja kikataliwe na watu wengi, ndio hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza, akaenda akazaliwa katika hori la ng'ombe, mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawakumtambua Yesu, na hata wewe pia huduma ulionayo, kuna watu hawatakutambua, kuna watu hawatakutambua. Utafanya vyote, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, atakaye kukumbuka ni Mungu. Usingoje malipo kwa mwanadamu, malipo yangojee kwa Mungu. Fanya huduma kwa moyo wako wote, ukisubiri malipo kutokana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakapokuja atakulipa. Kwa huyu mwanamke hakutuma malaika, alimjia mwenyewe. Kwa Bartimayo hakutuma malaika, alikuja mwenyewe. Mngojee Mungu mpendwa, mngojee Mungu. Anaweza kutuma mwanadamu aje kwako Mama Peris, akaanza yani akaja ukamshuhudia, ukamweleza maisha yako, akatoka na ushuhuda. Ingekuwa si mimi yule, angekuwa si vile alivyo, ni mimi ndio mfanya vile. Lakini Mungu, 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 nasema Mungu akifanya amefanya. Msubiri Mungu, na Mungu hataruhusu ufe, hataruhusu uzikwe.
Amina.
Yule mwana wa mama mjane alikufa, lakini hakuruhusu akazikwe, ili watu wamjue ya kwamba kunaye Mungu anayeweza. Hata mchana wa leo nataka nikwambie, yuko Mungu anaweza. Umekosa heshima ni sawa, lakini isikufanye ukamkosea Mungu.
Amen.
Umedharauliwa vya kutosha, isikufanye ukamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika laini yako.
Amen.
Mngojee Mungu ukiwa uko thabiti, umesimama katika laini yako. Ni mwaminifu.
Amina.
Yanachelewa ni sawa, lakini Mungu acha akujibu kulingana na hoja za moyo wako. Mungu wa mbinguni awabariki.